Kwenye uzinduzi wa Professor Jay Foundation, dada zangu Batuli na Halima wamefika hapa. Kwema, lakini
Mungu ni mwema.
umependeza sana.
Thank you.
Okay, sawa. So far tukio limemalizika, watu wamechangia. Usiku wa leo Halima unauzungumziaje?
Kwanza nimefurahi, ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika siku ya leo, lakini pia nimehuzunika kidogo kwa sababu kuna watu ambao nitegemea kuwaona lakini sijawaona, especially wafanyakazi wenzake Profesa kwa upande wa music. Yaani nitegemea kuwaona wanamuziki wengi zaidi kuliko sisi wasanii wa filamu. Ingawa wote ni wasanii, lakini katika nyanja tofauti. Sisi wasanii wa filamu, wao ni wa muziki. Kwa hiyo wa muziki nitegemea kuwaona wengi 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 sana. Lakini pia hatuwezi jua wana matatizo gani hivyo.
Halima anasema kwamba wasanii hawakuwa wengi. Kwa upande wako Batuli, mwitikio wa wasanii kwako umeonaje?
Iko 50-50. Inapendeza sana kuwaona watu wako wa karibu au watu ambao umekuwa ukifanya nao kazi au watu ambao ni sehemu ya kazi zenu. Sisi ni waigizaji, ingawa wote ni sekta moja, lakini wale ni wanamuziki. Kwa hiyo tulitamani kuwaona wakifanya kitu ambacho sisi Bongo Movie huwa tunafanya, nadhani kipo wazi. Sisi huwa tunajikusanya sana kwenye mambo yetu. Tunashikana. Mapungufu hayakosekani, lakini kwenye shida na raha sisi huwa tunajitahidi sana kusogea kwa wenzetu, yani kusogeleana wenyewe kwa wenyewe ya. Lakini all in all, jambo limefanyika, serikali imeshika mkono kwa 100%, Mama Samia rais wetu, viongozi mbalimbali akina Paul Makonda na sisi tuliokuwemo humu, basi ni jambo kubwa, kikubwa limefanyika na limekuwa jema kwa uwezo wa Mungu.
Umechangia milioni 3, 3 5. Milioni 5. Labda kwa ambaye hajafahamu ni wasanii wa Bongo Movie wangapi pengine mmetoa hicho kiasi au ni nani labda kwa ambaye hajajua?
Gabo, sorry.
Njoo huku.
Sogea. Sogea hapa tumalize wote.
Tuliotoa ni watu watano kwa sasa hivi, lakini nadhani labda kwa sababu pia ndo tumepata mwaliko na nadhani wengine pia watakwenda kumtembelea na kutoa mchango wao. Gabu anaweza akasema hapa tumetoa watu wangapi michango na majina asema.
Mmetoa milioni 5, hebu tuambie kidogo hiyo ikoje?
Kozi watu watano ambao ni Batuli mwenyewe na Davina, kwa sababu girls wako wawili, alafu wanaume tuko watatu ambao Gabo, Singo Mtambalike na JB. Kwa hiyo tumewakilisha hiyo milioni 5 kwa umoja wetu, lakini kwa mmoja mmoja pia tayari wamewajibika, kama wanawake wamewajibika sana sana mpaka leo kufikia hapa, lakini na pia sisi tumewaunga mkono, tulikuwa nyuma yao. Yes, kwa hiyo tulichokitangaza hapa ni kwa ajili ya sura hiyo ya watu watano, lakini nyuma yake tumefanya jitihada kubwa. Yes.
Wasanii wa filamu mpo wengi sana, lakini kwa nini pengine mmetoa watano tu ikawa hivyo?
Swali hilo siwezi kulijibu kwa haraka, lakini moyo wa mtu kichaka. So sisi kwa mioyo yetu tumevutiwa na tumeliona hili hapa. Kwa hiyo wenye kaliba kama sisi wanaruhusiwa kufanya chochote kile ambacho wanaweza wakifanya. Unajua kila mmoja anajaa sehemu yake. Wengine wanajaa kwenye maharusi, wengine wanajaa msibani, sisi tunajaa kwenye mwanzo wa matatizo, kutatua matatizo. Yep.
Batuli, labda cha kuambia wadau mbalimbali, wasanii, mashabiki kwenye kuchangia sasa hii foundation ya kaka yetu.
Maisha ya mwanadamu ni afya yake na mtaji wako. Wewe saizi uko hapa kwa sababu una afya. Tumeona pale mbele kuna mashuhuda mbalimbali ambao kwa siku wanatumia 300,000, 6 mpaka 7, wanasindano na vitu tofauti. Hao ni ambao wako hapa. Ambao wako hospitalini, mimi ni mtu ambaye nafanya hivi vitu sana. Siposti tu kwa sababu nafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na dini yangu pia inanikataza sifa nyingi, hasa kwenye mambo ambayo ni ya kimungu. Kusaidia jamii ni imani, ni ibada. Kwa hiyo nawashauri wenzangu, sio sisi tu wasanii, hata jamii kwa ujumla, tuwe na kawaida ya kusaidiana, tushikane mikono, tuinuane, tusisubiri kusema rest in peace, alikuwa sio mtu mwema, alikuwa, tusisubiri kuwa wanafiki kwenye mitandao. Tushikane wakati ambao istahiki, na sio kushikana wasanii kwa wasanii tu, bali jamii yetu yote. Hii jamii sisi ndio inatupa support. Sisi tukitoa filamu, hii jamii ndio inanunua filamu zetu. Watu wakitoa music, hii jamii ndio ina support music. Kwa hiyo hawa ndio wanunuzi. Je, tunawarudishia nini wanunuzi? Turudishe kwa wagonjwa, turudishe kwa mayatima, turudishe kwa wajane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi naomba iwe ni wito kwa wasanii, kwa sababu ni kioo cha jamii na kwa sababu kuna pesa za wananchi Ambazo sisi tunapokea kwenye kazi zetu ambazo tunafanya. Kwa hiyo itapendeza sana kuona tukifanya mambo ambayo yanagusa jamii na sio sifa za kijinga au sio kuchangia kwenye vitu ambavyo havina maana yoyote katika jamii. Yeah. Hatusemi kwamba watu wasichangia katika harusi na starehe mbalimbali, lakini jamii na afya kiwe kipaumbele. Yeah.
Halima, una lipi la kuambia wasanii ambao pengine walitegemea kuwaona leo hawajakuja sasa kwenye kuchangia kwenye kitu kama hichi?
Mimi kikubwa napenda kusema tu kwamba wasanii kwa ujumla wetu tupendane, kwa sababu wanasema hujafa hujaumbika, hatujui kesho zetu. Wote tunaishi lakini hamna mtu anayejua. Profesa hakutegemea kama atakuja kuumwa kiasi kile, hakutegemea leo ameingia pale na wheelchair. Kwa hiyo hatujui kesho yetu, tupendane tukiwa bado wazima, tunapohitajiana kama hivi basi tujitokeze kama alivyoongea Batuli, tusisubiri kwamba mtu tutoka ndo tuanze rest in peace, tuanze kuandika kwenye mitandao nini. Yani mitandao isitufanye tusahau utu. Yani mtu ujitoe. Ndio maana kuna vitu vingine mtu unafanya nyuma ya pazia bila kutumia mitandao, kusaidia wagonjwa, kusaidia ni bila kutumia mitandao. Lakini ile mtu anaandika tu, mtu amefariki ndo hapo anaanza kuonekana umuhimu wake, mtu ana rest in peace. Lakini akishapata tatizo tu ila kuumwa, baada ya wakati umsaidie ili apone, unashindwa kumsaidia. Au mwingine kwenye msiba ndo anajikuta amechangia pale sijui milioni 5 ya mazishi ya nini, wakati hiyo hela ungemchangia wakati mzima, mtu anaweza ukawa umemsaidia zaidi. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba naomba tu sio wasanii tu, watu wote tupendane katika nyanja tofauti tofauti. Maisha yetu haya hatujui kesho zetu.
Umekuwa sio mtu wa kutoka sana kwenye matukio labda ya wasanii, ni mara chache sana kukuona. Ni upende kutoka au pengine wasanii wenzako hawakualiki na vitu kama hivyo?
Naalikwa na wenzangu kama ambavyo watu wengine wanaalikwa, lakini inategemea niko Dar es Salaam. Inawezekana sipo, nimesafiri, inawezekana pia na masuala ya kifamilia, inawezekana pia mwaliko wako umekuja. Unajua kuna ile mwaliko wa unanialika leo kesho nije, siji mimi. Siji. Unapoandaa jambo lako ina maana lina mwezi mmoja au miwili, ina maana unajua watu ambao unataka kuwaalika. Unapoalikwa kwanza ni gharama. Kuna mavazi, kuna makeup, kuna kupendeza, kuna kupeleka pia zawadi na vitu kama hivyo. Au unanialika leo shughuli usiku, mimi siji. Kwa hiyo mialiko pia inatakiwa iwe na nidhamu kiukweli. Mimi siwezi tu nikapata mwaliko leo nikakurupuka. Kuna vitu vya kukurupuka hapo kwa hapo, msiba, maradhi na vitu kama hivyo. Lakini una shughuli yako ya miezi mitatu, umeiposti wewe naiona, kesho shughuli, leo Batuli kadi siji. Na wala sitokaa nikaenda. Kwa sababu hata mimi nikiwa na jambo langu siwezi kumshtukiza mtu.
Wiki moja kabla au mwezi mmoja kabla,
Kuna hadhi au niseme heshima ya kualikana. Mazoea yabaki mazoea, lakini kwenye kualikana kuna maandalizi ya mialiko. Siji bure, nitakuja utaniambia Batuli njoo mbele, nakupa nini? Navaa nini? Au lazima kuna sare, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini la pili pia sio kila mwaliko ni wa kwenda. Mimi watoto wangu ni wakubwa sana. Mmoja yuko form 6, mwingine yuko form 4. Wanaelewa na wanaona ninachokifanya mama yao. Kwa hiyo lazima niende kwa akili.
niwaruhusu basi.
Thank you.
Haya, asante.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.